Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumi yunfakhu fi ssuri fata'atuna afwaja. Ibadullah, rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mtume wetu, muombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwa hao, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu na haswa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana miongoni mwa adabu za maimamu. Tukasema jambo la kwanza ni kufanya takhfifu ndani ya sala, kama alivyosema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kumwambia Muadh ibn Jabal, akampa semina kama ni Imamu Muadh ibn Jabal, na semina hiyo inawahusu maimamu wote. Ndugu zangu katika imani, imamu ukiwa Tanzania, imamu ukiwa Kongo, imamu ukiwa Kenya, imamu upo Uganda, imamu upo Rwanda, imamu upo Burundi, imamu upo nchi yoyote duniani, umepitishwa mbele, umeteuliwa na waumini uwe unawaswalisha. Fahamu kwamba miongoni mwa majukumu yako ni kufanya takhfifu ndani ya sala. Na hii takhfifu, ndugu zangu katika imani, sio takhfifu ya kudonoa donoa ndani ya sala, hapana. Ni takhfifu ya kukamilisha mambo ya sala. Al-itmamu wal-kamal, kukamilisha mambo na kukamilisha wajibati zinakamilishwa, rukunu zinafanyika, na vile vile mustahabati kama alivyofanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na tuliona katika kipindi kilichotangulia kama alivyosema Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma ya kwamba alikuwa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yaamuru bitakhfif wa yaummana biswafat. Sunani Nasai. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama anaamrisha maimamu wawasalishe watu wafanye takhfifu, halafu Mtume sallallahu alaihi wasallama anatusalisha, anasoma waswafati swafa fazajirati zajra, sura ndefu inakuja mpaka subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wasalamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin, zaidi ya aya 100. Angalia takhfifu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba, anawatolea semina maimamu. Maana yake imamu anaweza akaangalia watu ambao wako nyuma yake, Sasa imam labda amekusudia labda kusoma sura ndefu, lakini panaweza pakatokea aridh, pakatokea mushkil ghafla. Wewe imam inatakiwa ufanye nini? Ni lazima ukamilishe ile sura? Hapana, inatakiwa unaikata halafu unarukuu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje katika hadithi ya sahaba mtukufu Abi Qatada radhiyallahu anhu arda, amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inni la aqumu fi salat uridu an utawila fiha fa asma' bukaa as-sabi fa atajawaz fi salati karahiyatan an ashuqqa ala ummihi sallallahu alayka ya Rasulallah. Hadithi ambayo kaipokea al-Imamu al-Bukhari na vile vile kaipokea al-Imamu Muslim. Hadithi ya Abi Qatada anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi ninapotaka kusalisha naingia ndani ya sala nakusudia nirefushe sala, lakini nasikia sauti ya mtoto, sala ile nafika naipunguza. Kwa sababu gani? Nisije nikamuudhi mama yake. Allahu akbar. Angalia shafaqa ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, rehma, mapenzi. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, unaosalisha watu sala ya alfajiri mfano au sala ya tarawih, nyuma kuna wanawake, wanawake wamekuja kusali, wamekuja na watoto zao. Sasa unasali, unasoma, labda unasoma amma yatasaaluna, hafu unasikia sauti ya mtoto. Sio lazima tu ukamilishe sura, sio sharti kwamba miongoni mwa masharti ya sala ya tarawih ukianza sura eti lazima uikamilishe. Hapana, unaikata. Kwa sababu gani? Huyu mtoto, wewe imam utapoendelea unasoma, huyu mtoto ataendelea analia. Huyu mtoto akiendelea analia, mama fikra ya ndani ya sala ataitoa, fikra yake itakuwa kwa mtoto wake. Wale wanawake ambao wako wanasali nyuma kule, fikra zao zitakuwa sasa kwa huyu mtoto huyu. Kwa nini imamu asirukuu? Kwa nini mtoto asinyamanzi? Kwa nini mama mtoto asiachi sala akienda akamnyonyesha mtoto, akienda akambembeleza mtoto? Yaani sasa fikra zitakuwa ni nyingi ndani ya sala. Sababu nani? Sababu ni wewe imamu. Umekosea wapi? Au kumfuata mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume anakusudia kurefusha sala, lakini anaposikia sauti ya mtoto anafupisha sala ili asiji akamuudhi huyu mama huyu, akaja akashughulishwa. Allahu akbar. Hii ndiyo rehma ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, ili an ashuka ala ummihi, nisije nikamweka kwenye mashaka mama yake. Mama alikuwa anasali huku, mtoto alikuwa analia chini hapa. Mama hawezi akasali vizuri, hawezi akasali vizuri, hawezi akawa anamsikiliza imamu hali ya kuwa anamuona mtoto analia, analia, anajipiga miguu, anafanya nini? Haiwezekani akasali vizuri. Lakini huko unasoma amma yatasaaluna ani nabai ladhimu alladhi hum fi mukhtalifun kalla sayalamuna thumma kalla sayalamun. Unafika kwenye kituo cha maana, unaacha, unarukuu, toa salamu ili mama amchukue mtoto wake ambembeleze, kama ni kumnyonyesha amnyonyeshe. Na vile vile wakina mama ndani ya sala wafahamu ya kwamba inaruhusiwa mtu kuswali hali ya kuwa umembeba mtoto. Tumeshakumbushana katika vipindi vilivyotangulia.
Ni miongoni mwa sunna, ndugu zangu katika imani, unasali hali ya kuwa umembeba mtoto. Haya mambo ameyafanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sio katika sala za sunna eti mfano sala za tarawih, mpaka katika sala za faradhi mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anakuja anambeba Umama mtoto wa Zainab radhiallahu anha, anambeba mjukuu wake ndani ya sala ya faradhi, anambeba mtoto, maswahaba wako nyuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam akienda sijida, yule mtoto anamweka chini, akipanda anambeba. Angalia mapenzi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko anasalisha msikitini, amefika sijida, Al-Hasan wal-Husaini wanakuja radhiyallahu anhuma, wanampandia mgongoni Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka sijida ile ikawa ndefu, mpaka maswahaba wakadhani ya kwamba labda kuna kitu, labda Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna kitu ambacho kimemfikia ndani ya sala. Mmoja miongoni mwa maswahaba akainua kichwa, kuinua hivi anakuta Hasan na Hussein wako mgongoni, ikabidi arudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa na baadhi ya maswahaba, ya Rasulullah, mbona sijida imekuwa ndefu, tumedhani ya kwamba umefikwa na jambo baya? Akasema hapana, sijafikwa na jambo baya, ila hao watoto zangu Al-Hasan wal-Husaini wamekuja juu ya mgongo wangu, kwa hiyo sikutaka kuwaudhi, nikawaacha wacheze juu ya mgongo wangu. Walipomaliza kucheza wakaondoka, ndio nikainuka. Sallallahu alayka ya Rasulullah. Angalieni mapenzi ndugu zangu katika imani. Lakini zama tulizo nazo, anakuja mtoto msikitini akicheza kidogo tu basi mtu ambaye ipo pembeni yake anamsina, we funga kinywa, au mwingine anampiga, we, yani mdomoni anakaa kimya. Sio malezi haya ndugu zangu katika imani, wala sio katika muongozo wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Au baba anakuja na mtoto wake, sasa mtoto anakuwa anapita pita katika safu, baba anamchapa mtoto wake. Haifai, mwache apite pite, mwache apite pite. Ndugu zangu katika imani, watoto mara kwa mara wanakuwa wanapelekwa msikitini ili wazoee ile hali ya kwenda kusalia msikitini. Sasa mtoto anapigwa, anasinwa, wakati gani atakuwa na mahaba na mapenzi ya kuupenda msikiti? Atakuwa anachukia kwenda kusalia msikitini. Kwa sababu gani? Anajua msikitini ni sehemu ya kupigana. Kwa hiyo na hii hali akianza kingali mdogo, basi atakuwa nayo mpaka inafikia sasa mtoto wakati mwingine hasali kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, katika haya masala ya atakhfifu ndani ya sala inatakiwa watu wazingatie. Wanachuoni rahimahumullahu wanasema ya kwamba hii takhfifu imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza wanasema kuna takhfifu lazim, yani kuna takhfifu ya lazima. Na hii takhfifu ya lazima ni ile takhfifu ambayo haitakiwi mtu azidishe kama ilivyokuja katika sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallama imethibiti katika sala ya alfajiri amesoma idha zulzilatil ardu zilzalaha katika raka ya kwanza. Katika raka ya pili vile vile akasoma idha zulzilatil ardu zilzalaha. Japokuwa katika sala ya alfajiri ni miongoni mwa sala ambazo inatakiwa kisomo kiwe kirefu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama akasoma idha zul, na inafahamika idha zul ni sura ambayo aya zake ni fupi. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Sura imemalizika. Aya 8 anasalisha katika sala ya alfajiri, raka ya kwanza na raka ya pili.
Angalia takhfifu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akiangalia uimamu wake, wallahi utakuta umekuwa ni shamil jamia. Anaangalia maamuma nilionao ni wa aina gani, hii jamaa nilionayo ni ya aina gani. Sasa naangalia hii jamaa nilionayo nitakuwa nizidishe kidogo. Watu ni wengi, watu wamejazana msikitini, halafu mtu unasali na sura ndefu ya nini? Sura ndefu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa watu ni wachache msikitini, basi anarefusha sala ili nini? Ili watu wengine waje wawahi. Lakini watu wamejazana msikitini. Mtu uko na darsa msikitini baada ya magharibi mpaka Isha, watu wamejazana msikitini. Halafu baada ya kwenye sala ya Isha imamu anasoma amma tasaaluna mpaka mwisho raka ya kwanza. Raka ya pili anasoma wanaziati gharqa. Huko ni kuwachosha watu, kuwachosha watu. Lakini ukisoma sabihisma inakuwa ni muwafiq, watu hawachoki. Ukisoma washamsu duhaha watu hawachoki. Ukisoma alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil watu hawachoki. Au nasoma qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbil falaq katika raka ya kwanza, katika raka ya pili nasoma qul a'udhu bin nas, hamna tatizo. Raka ya kwanza unasoma qul wallahu, raka ya pili unasoma inna atainaka al-kauthar, hamna mushkili wote. Sasa inatakiwa imam awe na akili, ajue nyuma yangu hao watu wako vipi. Kwa hiyo takhfifu ya kwanza wanasema wanachuoni ni takhfifu lazim. Yani takhfifu lazima, mtu asivuki ile sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Halafu kuna takhfifu na aridhu, kuna kupunguza sala kwa kitu ambacho kimejitokeza. Ima mtoto labda analia, sasa wewe unaweza ukapunguza ile sala. Uko unasoma washamsi wa duhaha, ndio umeanza unasikia sauti ya mtoto kwamba washamsi aya zake sio nyingi, washamsu wa duhaha mpaka mwisho, fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbin fasawaha wala yakhafu uqubaha, ni aya 15 sura nzima. Hizi aya 15 ni fupi fupi, ngoja nizikamilishe tu, hata mtoto akilia si mbaya, hapana. Soma aya 5, aya 7, unakata, unarukuu. Hivi ndugu zangu katika imani, ndivyo inavyotakiwa. Hili ni jambo la kwanza la imam la kuwa na takhfifu ndani ya sala. Jambo la pili ambalo linamhusu imamu, tathwilu rak'ati alula akthar min athania. Ile rakaa ya kwanza inatakiwa iwe ndefu kuliko rakaa ya pili. Imam inatakiwa azingatie hili swala katika sala ambayo unawasalisha watu. Mfano katika sala ya alfajiri, rakaa ya kwanza inatakiwa iwe ndefu, rakaa ya pili inatakiwa iwe fupi. Na vile vile katika sala za dhuhuri, ile rakaa ya kwanza iwe ndefu na rakaa ya pili iwe chini yake. Mfano kama katika rakaa ya kwanza baada ya kusoma alhamdu utasoma mfano wanaziyati gharqa. Umemaliza alhamdu, wanaziyati gharqa ina aya 40 takriban 46. Mfano katika sala ya alfajiri umesoma alhamdu na wanaziyati gharqa aya 46. Raka ya pili umesoma alhamdu, unasoma amma tasaaluna aya 40. Kwa unakuta ile 46 iko juu kuliko hii 40, na hivi na mfano wake. Qul a'udhu birabbin nasi, mfano katika sala ya magharibi qul a'udhu binnasi katika raka ya kwanza qul a'udhu binnasi na aya 6, qul a'udhu birabbil falaq na aya 5 na mfano wake. Raka ya kwanza qul wallahu ina aya 4, raka ya pili inna atainaka ina aya 3 na mfano wake. Bwana mmoja ananiambia kwao walikuwa wanasali tarawih. Sasa tarawih watu walikuwa wanasali juzuu.
Yani wanajitahidi mwezi wa Ramadhani umemalizika na mashafu umemalizika. Yani kila siku wanasali juzuu, wanasoma juzuu. Kwa maana ikiwa wanasali rakaa 8, kwa maana kila rakaa moja wanakuwa wanasoma maktwa moja, maki kila juzuu moja inakuwa na maktwa 8. Sasa huyu imamu alikuwa anasoma sura ndefu kipindi hicho, wakati mwingine ananiambia ilikuwa inafikia yani sala zile rakaa 8 watu wanasali juzuu 2 mpaka juzuu 3. Na yani makosa ambayo baadhi ya watu wanayafanya ndani ya misikiti, ndugu zangu katika imani. Haya ni makosa ndugu zangu katika imani. Sio lazima eti mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wamalize mashafu. Hakuna dalili ndani ya Qur'ani wala katika hadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, au hata hadithi dhaifu, au hata maneno wanachuoni wametoa fatwa kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani inatakiwa kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 30 mashafu yote imalizike katika sala ya tarawih. Hakuna hiyo fatwa. Na wala hata zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa hawaendi katika hii hali. Sasa unakuta baadhi ya misikiti watu ndani ya msikiti wanasolo kila siku wanasali juzuu. Sasa kuna baadhi ya watu wanachukia lakini wanashindwa kusema. Labda ni watu watano kwenye kamati ya msikiti ndio wanasema inatakiwa tu tunasali juzuu imamu, kila siku juzuu nzima nzima, kila siku juzuu moja. Watu wengine wanakuwa wanasimama sasa, wanakuwa wananungunika ndani ya nafsi zao. Sasa huyu jamaa akaniambia kwao imam akasalisha raka ya kwanza akasoma alhamdu. Sasa palikuwa watu nyuma, najua huyu imamu huwa anarefusha sana, kwa hiyo wanasubiri, wanakaa nyuma pale, akitaka kurukuu ndio wanakuja, wanakimbia, wanarukuu pamoja na imamu. Sasa huyu imamu nasikia kwa ameshawajua wale watu. Sasa akasali, kumaliza kusali akasoma sura fupi raka ya kwanza, akaja akarukuu, wale wakaja wakasali. Raka ya pili sasa imamu akalipa kisasi, la haula wala, akapiga nasikia juzuu 2 katika rakaa moja, katika nini kisimamo kimoja kile. Raka ile ya pili anapiga juzuu 2. Sasa unamkomesha nani ndugu yangu imamu? Mambo hayafai. Usiwasalishi watu na sura ambazo hawawezi wakavumilia, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo imamu anatakiwa azingatie kwamba akisalisha ile rakaa ya kwanza inatakiwa iwe ndefu na rakaa ya pili iwe fupi. Ile wanachuoni wakasema ila baadhi ya masala ikijitokeza, ile rakaa katika baadhi ya sura, ile sura ya pili inaweza ikawa ni ndefu kuliko ile sura ya rakaa ya kwanza, lakini isiwi ndefu sana. Mfano katika sala ya Ijumaa, katika sala ya Ijumaa kama ilivyokuja katika sunna, rakaa ya kwanza baada ya kusoma alhamdu unasoma sabbihisma rabbikal ala, na rakaa ya pili baada ya alhamdu unasoma hal ataka hadithul ghashia. Sasa ukiangalia hal ataka hadithul ghashia ni aya takriban aya 26, sabbihisma rabbikal ala ni aya 19. Sasa unakuta ile rakaa ya pili ni sura ndefu lakini haikuzidi sana. Hii inakuwa haina tatizo, wanasema wanachuoni kama ilivyopokelewa katika sunna. Na vile vile hata katika sala zaidi unakuta vile vile ile rakaa ya pili inakuwa sura yake ni ndefu kuliko ile rakaa ya kwanza. Hili ni jambo ambalo halina matatizo. Lakini asli ndugu zangu katika imani, mfano katika sala ya dhuhuri, katika sala ya alasiri, na vile vile hata magharibi, hata sala ya isha, vile vile hata katika sala ya alfajiri, inatakiwa imamu ajitahidi ile rakaa ya kwanza inatakiwa iwe ndefu, alafu ile rakaa ya pili inatakiwa iwe fupi. Hili ni jambo la pili ambalo, au ni adabu ya pili ambayo imam inatakiwa asifike nayo. Vile vile ndugu zangu katika imani, Zile rakaa mbili za mwanzo nitakiwa ziwe ndefu, alafu rakaa mbili za mwisho nitakiwa ziwe fupi. Mfano katika sala ya dhuhuri, ile rakaa ya kwanza na rakaa ya pili ziwe ndefu ndefu, na ile rakaa ya tatu na rakaa ya nne ziwe fupi fupi. Siwe kwamba sala zote hizi rakaa zote nne ziwe zinalingana, hapana, nitakiwa pawe tofauti. Yaani mtu akiangalia ile sala yako anajua rakaa ya kwanza na rakaa ya pili na ya tatu na ya nne zipo tofauti. Kwa hiyo inatakiwa utofautishe ndani ya sala yako. Hii ni miongoni mwa jambo la tatu ambalo imam inatakiwa usifike nalo, ndugu zangu katika imani. Haya ni mambo ambayo inatakiwa imam asifike nayo. Insha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, tutaendelea kukumbushana zaidi na zaidi na zaidi mambo ambayo yanamhusu imam ndani ya uimamu wake, ili awe anafanya mambo ambayo anayajua, apate semina kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda tukutana tena katika kipindi kinachokuja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atukubalie sala zetu. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atufishe aliyekuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu atuingize peponi kutokana na matendo yetu machache. Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu ya moto, sisi pamoja na mashehe zetu na wake zetu na watoto zetu na majirani zetu. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sharti hayatotekelezwa, sala